Tuangazie hili swala ambalo kumekuwa na agizo lile la kufungwa maeneo ya burudani ambayo hasa yako katika maeneo ya makazi ya watu. Kumekuwa na tetesi kwamba shughuli hiyo imekuwa ikiendelea, lakini kuna wale ambao walikuwa wakipatikana katika maeneo hao wanakamatwa na sio wale wenye maeneo hayo. Pengine utazungumzia vipi kuhusu hilo?
Wajua, sheria ya Nakanda ilikuwa inaitwa mututho law. Mnaikumbuka vizuri?
Naam, kweli.
Ilikuwa imetoa masharti kwa wale ambao wanatuma maombi wapate leseni za kufungua bar ama disco ama night clubs. Na katika hiyo sheria ilikuwa inasema kwamba huwezi kufungua club ama disco katika maeneo ambao watu wanaishi. Pia ilikuwa inasema huwezi kufungua disco ama bar katika karibu na shule ya. Lakini sasa siku hizi wale ambao wanafanya biashara sijui wanataka nini, wamefungua vilabu katika residential areas, na unajua pale watu wakilewa disco, sauti ya, I mean, noise inaenda juu. Na tumesema tumekuwa na mazungumzo na governor kwa sababu police, na let me mention that I'm the chairman, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama.
Naam.
Tumekuwa tukipata haya malalamiko kwamba katika eneo hasa Kilimani watoto wakati wanatayarisha kufanya mitihani hawezi. Watu wanataka kulala mapema ili waamke waende kazi wakajenge nchi. Na wakati tulizungumza na gavana tukasema kwamba ni vizuri tufunge hizi vilabu mm? Na pia wakati leseni imekuwa expired zisiwe renewed kwa sababu wajua katika mji wa Nairobi kuna zile identified market areas. Ukienda Buruburu there's a market area, na hizi biashara ndipo zinatakiwa kuwekwa katika hizo market areas, sio kuleta disco, kupeleka disco katika residential area, because kukiwa na disco ulevi, sauti disco inaenda juu. Na kwa hivyo tumesema kwamba watu wataendelea kushikwa mpaka wafunge hizi vilabu hasa wapate leseni na waelekezwe katika market centers. Na kwa hivyo ni vizuri watu watii hiyo directive ya governor, na polisi wako tayari kwa sababu polisi enforces all the laws, both the county laws and the county laws. So na tunasema kwamba we are not going to relent, tutaendelea kupambana na hawa, eh? Tena ukipata katika hiyo maeneo ya watu wanaishi, unakuta tabia baya, eh? Watu wamelewa, unakuta condoms zimetapakaa kila mahali, watoto wanaenda shule. We will not allow this kind of thing. Na ni vizuri kwa sababu the national law na hiyo sheria katika katiba inasema if a county law is in conflict with the national law, the national law prevail. Na tumekubaliana kwamba they were supposed to our counties walikuwa wanatunga sheria ya controlling alcoholism na licensing from the national law. Na kwa hivyo kuna zile masharti ambayo tumeweka, hatutaruhusu baa katika maeneo ya watu kuishi, hatutaruhusu baa katika karibu na shule 300 meters na maeneo mengine kama hayo.